Light to the World. Mimi naitwa Jof Mulenga, niko hapa FPCT Fullshangwe, Dar es Salaam. Mungu akubariki sana wewe ambaye tunaendelea kuwasiliana. Unaweza kuendelea kuwasiliana na mimi mara baada ya kipindi hiki kupitia nambari za simu za 0744 280 280. Unaweza kunipigia simu tukamwomba Mungu kwa pamoja, ushauri, maombezi. Unaweza ukafika pia tukaonana tukaendelea kulisoma neno la Mungu kwa pamoja na kukaribisha kanisani. Pia unaweza kutumia namba hiyo ya simu kuendelea kuwasiliana na mimi. Leo tunaendelea sehemu nyingine. Tunajifunza kwa habari ya Mkristo kuishi katika neno. Tunaangalia umuhimu wa neno la Mungu kwenye maisha yetu. Sitarudi sana kwenye kipindi ambacho kimepita, lakini kama leo ndio unaanza kutufuatilia, utaendelea kujifunza, Roho Mtakatifu ataendelea kukusaidia. Lakini wale ambao tumeendelea kufuata mtiririko, tunaendelea na kipindi chetu. Leo tutaanza kusoma andiko kutoka kitabu kile cha Luka 11 mstari wa 26, mstari wa 27 na 28. Yesu alisema heri wanaolisikia na kulishika neno. Bado tunazungumza kwa habari ya neno. Kwa nini hapa Yesu alizungumza hivyo? Biblia inasema hivi, ikawa alipokuwa akisema hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Yesu anazungumza hapa, heri wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Mwanamke huyu alikuwa anampongeza Mariamu mama yake Yesu, lakini Yesu akageuza mazungumzo na kuonyesha kwamba jambo lililo la muhimu zaidi ni, hakusema baraka kubwa ni kwa kuwa na uhusiano wa damu na yeye, lakini alisema heri wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Hapa Yesu anafundisha kwamba haitoishia kusikia mahubiri kila wiki tu. Baraka zinakuja kwa wale wanaolisikia na kulitii. Wakristo wengi wanapenda kusikia neno lakini hawalifanyii kazi. Yesu anasema heri ya kweli iko kwa wale wanaogeuzwa na neno katika maisha yao. Hiki ndicho ambacho Yesu alikuwa anakizungumza hapa. Mstari huu unatufundisha mambo mazito sana kuhusu maisha ya Mkristo. Yesu alikuwa amemaliza kufundisha na kufanya miujiza. Mwanamke mmoja aliguswa sana na mafundisho yake mpaka akapaza sauti akamsifia mama yake na Yesu. Lakini Yesu akasema hivi, huyu mwanamke alisema hivi, heri tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema mama aliyekuzaa ana bahati sana. Kwa mtazamo wa kibinadamu alichokuwa anakisema ilikuwa ni sahihi, lakini Yesu ni heshima kubwa kwa mama yake. Lakini Yesu hakukataa hayo maneno wala hakubishana naye. Badala yake alimweleza kwamba jambo hili liko hivi, afadhali heri waliosikia neno la Mungu na kulishika. Neno afadhali inaonyesha kuwa Yesu alikuwa anahamasisha fikra za watu kutoka kwenye heshima ya kimwili kwenda kwenye baraka za kiroho. Na kile ambacho nilikuwa ninakufundisha kwa habari kwenye vipindi vilivyopita, nilizungumza usiwe mshabiki wa mtumishi, sikiliza neno la Mungu linasema nini na ufanye. Hapa Yesu alikuwa anasifiwa mama yake aliyemzaa, kama vile ambavyo sisi watu wengine huwa tunawasifu watumishi wetu tukijua ya kwamba wanazungumza vizuri, labda wana influence. Sifa zisiende kwa hao watu, sifa zirudi kwa Mungu. Yesu alikuwa anataka kuwaonyesha hapa watu, jamani, yani heri wale ambao wanakaa na kulisikiliza hili neno la Mungu na kulishika. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anakimaanisha. Heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Hii inaonyesha kwamba mbele za Mungu uhusiano wa kweli na Kristo haujengwi kwa damu wala ukoo, bali kwa kutii neno la Mungu. Kusikia neno pekee haitoshi. Yesu hakusema heri wanaolisikia neno, aliongeza na kulishika. Kulisikiliza ni hatua ya kwanza, kulishika ndiyo hatua ya pili. Kushika maana yake ni kuamini, kutii, kuishi na kulifanya sehemu ya maisha yako. Unaamini kama vile ambavyo kuamini huja kwa kusikia neno la Kristo. Unatii, unafuata neno linavyosema kutii.
Kuliishi, unaishi vile ambavyo neno linataka, umetii, unaishi sawasawa na mpango wa Mungu, kulifanya kuwa sehemu ya maisha yako. Watu wengi wanasikia mahubiri kila Jumapili, lakini baada ya ibada wanaishi kana kwamba hawakusikia neno lolote. Watu wanafurahia tu Jumapili, wanafurahi ibada imekuwa nzuri, wamesikiliza mafundisho yamewabariki, basi wanaondoka, hawayafanyii kazi. Kuna Mungu amewapa watu vipawa, karama tofauti tofauti. Kuna watu wengine akihubiri, yani unafurahi, unacheka na umepata ujumbe. Yani kuna watu wengine akihubiri unakaa unasikiliza tu. Kuna watu wengine Mungu amewapa karama ya kufundisha, yani vinakuingia, haupati nafasi ya kupiga makofi, lakini unabarikiwa na unafahamu. Lakini kuna wengine akihubiri mnapiga makofi kila akimaliza, kwa sababu mnafurahia. Na kuna wengine ni wahubiri namna yao akifundisha unacheka. Sasa usicheke ukatoka unatoka na vichekesho. Umelisikia neno la Mungu, libadilishe maisha yako. Yaani neno la Mungu linapokuja kwako ukalishika na kulitii, ndio unapata faida. Hapa Yesu anasifiwa, mama yake anasifiwa, lakini hapa mambo yanabadilika. Yesu anawaambia heri wanaosikia na kulitii. Sasa na wewe usiwe msikilizaji tu wa neno la Mungu, ulifanyie kazi. Neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako. Kulisikiliza bila kulitii huzuia matunda. Fikiria mwanafunzi anayemsikiliza mwalimu kila siku, lakini hasomi wala kufanya alichofundishwa, atafaulu? Jibu ni hapana. Mwanafunzi anayefundishwa akasikiliza na akasoma kwa bidii, kwenye mtihani anafaulu. Kwa maana ya kwamba ukilishika neno la Mungu, mitihani inapokuja kama majaribu, una nguvu ya Mungu, una neno inakusaidia kuvuka. Unaingia kwenye majaribu unashindwa kwa sababu gani? Hauna neno la Mungu. Neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yako. Unaweza kujaza daftari mahubiri, unaweza kuhudhuria mikutano yote, lakini kama neno halibadilishi maisha yako, bado halijakaa ndani yako. Ndiyo maana Yakobo anaandika kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu wenyewe. Hapa tunasisitizwa kuwa watendaji wa neno, si wasikilizaji. Nakwambia usifurahie tu ukisikia kuna kongamano hili, una notebook yako unaenda unaandika, unakwenda tu kwenye makongamano, na maisha yako ya kiroho na ya kimwili hayabadiliki. Hayabadiliki kwa sababu gani? Wewe unayafurahia mafundisho, hauyafanyi kama sehemu ya maisha yako. Mafundisho hayabadilishi maisha yako. Unachotakiwa ni mafundisho haya yabadilishe maisha yako, ubadilishe mtazamo wako, ubadilishe namna ya kufikiria. Ukiishi hivyo utauona ushindi katikati ya maisha yako. Unashindwa kwa sababu wewe unakuwa msikilizaji tu. Kuna watu kweli ni wahodari, kila semina yupo, anawajua watumishi karibia wote. Rafiki yangu mmoja hivi ananitajiaga watumishi mpaka siwajui. Unamjua fulani? Yeye anamsikilizaga. Unamjua fulani? Yaani yeye anasikiliza, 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 lakini havimsaidii, havibadilishi maisha yake. Unatakiwa ulisikilize neno la Mungu likusaidie kubadilisha maisha yako, kwa sababu neno linatakiwa likubadilishe. Hautakiwi kuishi siku zote hivyo hivyo. Unatakiwa umekuja kanisani Jumapili, umehubiriwa, Roho Mtakatifu amezungumza na wewe, fanya sawasawa na neno la Mungu. Ukifanya utauona ushindi katika maisha yako. Baraka ziko katika kulitii neno la Mungu. Yesu anasema hivi, anasema heri. Neno heri lina maana mtu aliyebarikiwa, mwenye kibali cha Mungu, mwenye furaha ya kweli. Baraka za Mungu haziji kwa sababu tu tuna Biblia nyumbani, haziji kwa sababu tunahudhuria ibada. Baraka za Mungu zinakuja tunapochukua neno lake na kuliishi. Mfano, neno linasema hivi, samehe. Ukisamehe ndipo umekuwa umetii. Neno linasema hivi, pendaneni. Ukipenda ndio umetii. Neno linasema hivi, usiseme uongo. Unapoacha kusema uongo ndio umelisikia neno. Neno linakataza, unaacha. Neno limeelekeza hivi, ukifanya unaona matokeo. Unataka baraka, utaziona kwa kufuata taratibu na kanuni, vile ambavyo neno la Mungu linaelekeza.
Ukifuata njia hii itakupa matokeo haya. Tukawa tunajifunza kwa habari ya kanuni, tukaona mpaka kanuni ya kubarikiwa. Kanuni ya kubarikiwa inasemaje? Ina maana ukiifuata hiyo kanuni inakupa matokeo. Ukilishika neno la Mungu ukaliishi, utaona matokeo kwenye maisha yako. Yesu alitaka watu wajue Mungu kupitia neno, si hisia peke yake. Yule mwanamke alivutiwa na Yesu, lakini alivutiwa zaidi na uhusiano wa Yesu na mama yake. Yesu alifundisha kwamba jambo la muhimu zaidi si kuwa karibu naye kimwili, bali kuwa karibu na yeye kwa kulitii neno lake. Hata leo kuna watu wanajivunia, nimezaliwa katika familia ya Kristo, baba yangu ni mchungaji, mimi ni mzee wa kanisa, nina miaka mingi kanisani. Lakini Yesu anasema hayo si ya msingi. Msingi ni heri kusikia neno la Mungu na kulishika. Usijivunie kuzaliwa kwenye familia ya Kikristo, jivunie kuwa na neno la Mungu linalokuongoza katika maisha. Usijivunie wewe ni mshirika wa mtu fulani, jivunie ya kwamba neno la Mungu umelishika na linakusaidia kusonga mbele kwenye maisha yako. Mariamu mwenyewe alibarikiwa kwa sababu aliliamini neno la Mungu. Ni muhimu kuelewa kuwa hata Mariamu mama yake Yesu hakubarikiwa kwa sababu tu alimzaa Yesu. Alibarikiwa kwa sababu aliamini na kulitii neno la Mungu. Malaika alipompelekea ujumbe Mariamu alimwambia hivi, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Malaika akaondoka kwake. Na badala yake Elizabeth alisema hivi, heri yeye aliyeamini, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Hivyo hata Mariamu mwenyewe alikuwa mfano wa mtu aliyesikia neno na kulishika. Ndiyo maana Yesu hakumdharau mama yake, bali alimwonyesha kwamba hata baraka zake zilihusisha imani na utii kwa neno la Mungu. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka tuanze kwenye utangulizi wangu hapa wakati tunazungumza hii mistari. Lakini kitu cha msingi ambacho leo nilikuwa nimetaka kukizungumza sana ni kwa habari ya kwanza, Yesu wakati anawaambia ama anaonyesha umuhimu wa kulishika neno lake. Yesu aligeuza mazungumzo na kuonyesha jambo lililo la muhimu, hicho tumekizungumza. Lakini nataka nikuonyeshe kitu kingine. Wakati Yesu anasema ishu ya kulitii neno la Mungu, tunaona mfano wa mtu aliyechagua fungu jema. Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42, ikawa walipokuwa safarini, akaingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, ambaye aliketi miguuni pa Bwana akasikiliza neno lake. Lakini Martha alikuwa akihangaika na huduma nyingi. Bwana akajibu akamwambia Martha, unajisumbua na kufadhaika kwa mambo mengi, lakini neno moja tu linahitajika. Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hatanyang'anywa. Kitabu cha Luka, nafikiri hii habari watu wengi wanaijua sana, naweza kurudia kusoma hapa. Luka sura ya 10 mstari wa 38. Ikawa katika kuenenda kwao, akaingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Hapa kuna stori hii ambayo Martha na Mariamu hapa. Martha ndiye aliyemkaribisha Yesu nyumbani kwake. Alafu huyu Martha alikuwa ana umbu lake ambaye ni Mariamu. Sasa Martha kwa sababu alimkaribisha Yesu, alikuwa anahangaika na mambo ni kama hapa Martha alikuwa labda anaandaa chakula, lakini huyu Mariamu aliamua kukaa na kumsikiliza Yesu. Na kama desturi za kawaida, huyu alikuja kuhangaika bwana, ni kama alikuwa anamwambia Yesu, unaona bwana, mimi ninashughulika na hivi na huyu amekaa hapa. Lakini Yesu alikuwa anataka kumuonyesha Martha kwamba hizo shughuli unazozifanya sio kwamba sio sawa, lakini jambo lililo jema ni kukaa na kulisikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia kuishi na kutenda mambo. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anakifanya hapa. Maandiko yanamwita Mariamu wa Bethania, si Mariamu Magdalena. Katika nyumba ile kulikuwa na watu wawili wenye mitazamo tofauti. Martha alikuwa bize na shughuli nyingi za kumhudumia Yesu. Kazi aliyokuwa anafanya haikuwa mbaya, lakini alianza kuchukua nafasi ya kukaa mbele za Yesu. Mariamu aliona kwamba kabla ya kufanya kazi kwa ajili ya Yesu ni muhimu kwanza kukaa chini ya miguu yake na kujifunza neno lake. Ndiyo maana Yesu alisema hivi, Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa kwake. Fungu lililo jema kwa nini? Ilikuwa ni kukaa na kusikiliza neno la Mungu. Hili ni fundisho kubwa kwa kanisa leo. Tunaweza kuwa na shughuli nyingi za huduma, tunaweza kuimba, tunaweza kuhubiri, tunaweza kuongoza, lakini tukikosa muda wa kukaa mbele za Mungu na kujifunza neno lake, tumekosa kilicho cha msingi. Huduma inapaswa kutoka katika maisha yaliyoishi kwa neno la Mungu, si kwa kuchukua nafasi ya neno la Mungu. Tusijishughulishe na mambo mengi sana tukasahau kukaa na kumsikiliza Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yetu. Hiki ndicho ambacho tunajifunza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Yaani unapoishi maisha haya, kipaumbele chako cha kwanza kiwe ni Mungu. Sikilize Mungu, sikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu unaisikilizaje? Kwa kulisoma neno lake utafahamu na utajua. Unaposoma neno la Mungu unafahamu kuhusu Mungu, unamjua Mungu anavyozungumza, anavyofanya kazi. Kwenye kulisoma neno la Mungu utajua Mungu anavyofanya kazi. Unajua, okay, Mungu anaweza kutumia njia hii kunijibu, anaweza kutumia njia hii kunijibu. Unapokuwa na tatizo unajua hata sahihi jinsi gani unaweza kuomba, kwa sababu unajua nikiomba hivi Mungu atanipa hivi, atanipa hivi, kwa sababu atafanya sawasawa na neno lake. Changamoto tunayoipata leo, watu wengi hawataki kulisoma neno la Mungu. Watu wengi hawataki kulisoma neno la Mungu. Watu wanataka waje kanisani kama mazoea, kama tu maisha ya kawaida, kwamba unatakiwa kuwepo kanisani Jumapili. Jumatano ni Bible study. Kuna makanisa mengine wanafanya Jumatatu, wengine wanafanya Jumanne, wengine wanafanya Jumatano. Lakini hizo siku au Jumapili ile asubuhi kuna Sunday school, darasa la Jumapili. Pale watu wanafundishwa msingi wa neno la Mungu, ukiacha yale mahubiri ya kawaida ambayo yanawakusanyisha watu wote. Jitahidi sana uwe unakwenda kwenye madarasa haya ya kujifunza neno la Mungu. Kama ni Jumatano ndio Bible study, nenda kanisani. Pale unajifunza kabisa, unajua mwalimu au mhubiri anakwenda kwa ndani, anachambua, mnagusa kipengele hadi kipengele, yani mnakwenda hatua kwa hatua. Hapo inawasaidia ama inakusaidia, inakujenga kukomaa kiroho. Unajua jinsi gani ya kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Shida, watu hawaendi kwenye mafundisho. Watu hawataki mafundisho, au wengi wanaenda kwenye mafundisho yale ambayo yanawasaidia, yanawafeva kufanya mambo yao ya ajabu. Mtu anaamua kuchagua kwenda kanisani kwa sababu hilo kanisa kuna kitu linakiruhusu ambacho yeye alikuwa anakitaka kukifanya. Neno la Mungu lazima ujifunze na uelewe tafsiri. Watu wengi wanapotoshwa leo kwa sababu hao wanaofuata Wanasoma mistari midogo ya Biblia, sio kwa maana ya udogo, yani anasoma mstari anauishia katikati, anachukua anachokitaka anakuwekea. Ndio maana watu wengi hawataki mafundisho, ila wanataka injili za rabsha rabsha, amsha amsha, za kuambiwa Bwana atakutokea, si Bwana atakutokea, za kuambiwa mambo ya maisha ya kawaida. Jamani, tutafundishwa maisha ya kawaida, lakini msingi uwe kwenye neno la Mungu. Hey, watu wanataka siku hizi, watu wengi wanasoma mistari wanaibadilisha kwenye vitu wanavyovitaka. Mtu anasoma kitu hata hicho huo mstari haufundishi kuhusu ndoa, yeye anachukua hicho kipengele kwa sababu ana akili zake kichwani mwake ambacho anataka akipitishe. Nilizungumza kwenye vipindi vilivyopita huko, watu wanataka trending za kwenye social media wapostiwe, wakipostiwa ili watu waje kwenye makanisa yao. Wewe tafuta kanisa lenye msingi wa neno la Mungu litakalokusaidia kukua kiroho, kwa sababu faida za kulijua neno la Mungu itakusaidia. Utakuwa na hekima, utakuwa na maarifa, utakuwa na biashara, utakuwa na busara, utajua namna ya kuchagua kazi, namna ya kuchagua mwenzi wa maisha. Yaani maisha yatakuwa yamerahisishika. Neno la Mungu linakupa hekima, linakupa maarifa, linakupa ufahamu, linakupa ujasiri na nguvu ya kushinda dhambi. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Utafute kwa bidii ufalme wa Mungu. Unautafutaje ufalme wa Mungu? Ni wewe kujibidiisha. Ili usiwe mchanga kiroho, nenda kanisani ukamwombe Mungu. Jumatano Bible study, wahi kanisani. Fika na Biblia yako na daftari lako ama notebook yako, andika. Ukifika nyumbani jisomee. Tafuta siku hizi teknolojia imerahisisha. Unaweza tu ukagoogle kitu, wewe naomba unisaidie mistari ya hivi na hivi, afu nenda kwenye Biblia unaisoma. Unapitia kwenye hali ngumu, ambia naomba mistari ya Biblia ya kutokukata tamaa au ya hali ninayokutana nayo, hali yangu ni hivi na hivi. Mistari inakuja unasoma, sababu teknolojia imekuwa, tunakwenda nayo, inakurahisishia, inakusaidia. Lakini unaenda unasikiliza. Yaani wewe usiwe tu wa kusikiliza walimu wengi, walimu wengi. Unaweza ukasikiliza, lakini sasa unayafanyia kazi. Unakaa unasikiliza. Yesu anasema heri, wanaheri wale wanaosikia na kulishika. Hasemi heri kwa wale wanaohangaika huku na huku kwenda kutafuta neno. Wanalitafuta, wanalisikia, wanalishika. Shika neno la Mungu likusaidie. Usiishi kama mtu ambaye hana direction. Sio kitabu cha Mathayo sura ya 6:33 nasema, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Yesu hapa kipaumbele chake alikiweka wazi. Hakusema tafuteni kwanza fedha, hakusema tafuteni kwanza kazi, hakusema tafuteni kwanza mafanikio, alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Swali ni hivi, tunautafutaje ufalme wa Mungu? Hatuutafuti kwa kubahatisha. Tunamjua mfalme kupitia neno lake. Hatuelewi mapenzi ya Mungu kwa hisia, bali kwa maandiko. Ndiyo maana kila mtu anayesema anayetafuta ufalme wa Mungu lakini hasomi neno la Mungu, anakuwa anakosa njia kuu ambayo Mungu ametupa ili tumjue. Kadiri unavyolisoma neno la Mungu ndivyo unavyomjua Mungu zaidi. Unajua tabia za ufalme wake, unajifunza haki yake, unajua mapenzi yake, unabadilishwa kufanana na Kristo. Haya mambo yanatokea kwa wewe kulisoma neno la Mungu na kulishika. Ukilisoma na kulishika, unaanza kumjua Mungu zaidi ya vile ambavyo ulimjua. Kiwango chako kinaongezeka. Mwimbaji mmoja anaimba asema nataka nimjue Yesu zaidi na zaidi, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi. Asema nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, anenapo kitabuni kujidhihirisha kwake. Anasema zaidi na zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Kuutafuta ufalme wa Mungu Kunahusisha kutumia muda wako kwa bidii katika kusoma, kutafakari, kuamini na kutii neno la Mungu. Ule kutafuta kwa bidii ufalme wa Mungu na haki yake, unautafutaje? Kusoma neno la Mungu kwa bidii, kulitafakari, kuliamini na kulitii. Kulitii ndio unaishi kwenye neno. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa sasa unaona kumbe kwenye neno la Mungu, kwenye ufalme wake na haki yake, hayo mengine ambayo tunahangaika nayo, fedha, mali, majumba, watoto, ndoa, biashara, yote yako kwenye kulijua neno la Mungu. Ukilijua neno la Mungu utajua wakati sahihi wa kufanya hivi. Mhubiri anasema kwa kila jambo na majira yake na makusudi yake chini ya jua. Yaani ukiwa mtu wa neno la Mungu unajua huu ni wakati sahihi wa mimi kufanya hivi. Unajua huu ni wakati sahihi wa kupanda. Unajua huu ni wakati sahihi wa kuvuna. Ukipitia wakati wa mateso unajua kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Unajua hayo majira na nyakati yanakusaidia katika kufanya mambo kwenye maisha yako. Unajuaje? Ni kwa sababu unalisikiliza na kulitii neno la Mungu. Hiyo ndiyo itakusaidia. Unawezaje kuishi kwa neno na kulijua neno la Mungu? Yohana 5:39 inasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu ninyi mwadhani kwamba katika hayo mnayo uzima wa milele, na hayo ndiyo yanayoshuhudia. Yesu aliwahimiza watu wachunguze maandiko. Neno kuchunguza lina maana ya kutafuta kwa makini, kuchimba kwa bidii na kutafakari kwa kina. Mkristo hatakiwi kusubiri Biblia juu juu. Anapaswa kuichunguza ili amjue Kristo, maana maandiko yote yanamshuhudia yeye. Na nilikwambia pata nafasi yako ya kwenda kwenye Bible study. Sio Bible study, tunaporudi nyumbani pata muda wako wa kusoma neno la Mungu kabla ya kulala. Kuna familia nyingine kabla hawajalala wanasoma mstari wa Biblia, wanajifunza kwa pamoja, wanaomba Mungu, wanakwenda kulala. Ni jambo zuri. Lakini wewe unaweza ukifika chumbani kwako kabla hujalala, siku hizi kuna simu au na Biblia hii, chukua, soma. Soma ujue Biblia ilivyoandika hapa hivi. Wakati Mungu anazungumza na mtu anampa uvuvio, ana Roho Mtakatifu anamuongoza huyu kuandika, alikuwa anakusudia nini? Hapa Mungu alitaka mimi mwanae niishije, nifanyeje ili nimpendeze Mungu? Unajifunza. Hakuna kitu kitatokea automatic tu, lazima ujifunze. Nataka nikufundishe kujifunza neno la Mungu. Jitahidi sana ujifunze neno la Mungu, ujue vile ambavyo Mungu anafanya kazi. Mtu ataishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mwenye heri ni yule anayelisikia na kulishika neno la Mungu. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu kunaanza kwa kumjua Mungu kupitia neno lake. Mkristo anayetaka kuishi kwa neno anapaswa kumwomba Mungu na kusoma Biblia na kuona neno la Mungu ni mwongozo wa maisha yake. Usiishi bila kusoma neno la Mungu. Usiishi bila kusoma neno la Mungu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ndio hujenga uhusiano wa kweli na Yesu Kristo. Ukisoma kisa kingine kwenye Mathayo 12:48-50, akamjibu yule aliyemwambia akasema, mama yangu ni nani? Ndugu zangu ni akina nani? Akanyosha mkono wake kuelekea wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Yesu hakudharau familia yake, bali alifundisha kuwa familia ya Mungu hujengwa juu ya utii wa neno na mapenzi ya Mungu. Kusikia neno la Mungu kunaleta wajibu mbele za Mungu. Kadiri mtu anavyosikia neno ndivyo anavyoongeza wajibu wake mbele za Mungu. Mungu hatatuuliza ni mahubiri mangapi tuliyoyasikia, atatuuliza tulifanya nini baada ya kusikia haya mafundisho. Mimi ninahubiri hapa, utaulizwa ulivyosikia ulifanya nini. Hautaulizwa unawafahamu wahubiri wangapi. Hautaulizwa nani ni hodari kwenye kuhubiri. Utaulizwa uliposikia sauti ya Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wangu, wewe ulifanya nini? Neno lilipokukataza usiibe, usizini, usishuhudie uongo, usidanganye, ulifanyaje? Kwa utaulizwa kwa habari ya kile ulichokisikia na kukifanyia kazi, sio kwamba umewasikia walimu wangapi. Hautaulizwa kwamba kwa mlivyokuwa duniani ni nani alikuwa bora, kwa sababu hakuna bora. Mungu amewafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa walimu, wengine kuwa hivi, yaani ili kuujenga huu mwili wa Kristo. Kila mtu Mungu amempa neema yake. Kuna wengine wanahubiri kwa mbwembwe, wengine wanahubiri kwa hisia. Hayo yote ni namna ya uwasilishaji. Hatuangalii namna ya mtu anavyowasilisha. Wewe unayepokea unaangalia lile neno linaloletwa kwako linakusaidia vipi kubadilisha maisha yako na kumtazama Mungu. Hatuangalii ushindani wa nani ni bora kuliko mwingine, nani anaweza kuhubiri vizuri, nani anaweza ku... Hapana. Wewe unayesikiliza neno, lile neno linakujenga kiasi gani? Kitakachokusaidia ni namna neno linavyobadilisha maisha yako, sio neno linavyokufurahisha, sio mtumishi anavyokufurahisha, sio mtumishi anavyokuhamasisha kukubaliana na mazingira ambayo yeye anayataka au wewe unayataka. Luka 12:47, na mtumwa yule ajuaye mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala hakufanya sawasawa na mapenzi yake atapigwa viboko vingi. Hii inaonyesha kwamba maarifa ya neno yanapaswa kuambatana na utii. Neno linapaswa kuzaa matunda katika miili yetu. Mtu aliyeshika neno la Mungu hawezi kubaki vile vile alivyo. Tabia inabadilika, maneno yanabadilika, maamuzi yanabadilika, maisha yanabadilika. Ndivyo, na hii ndio maana Yesu alisema hivi kwenye Yohana 15:7 na 8, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Unaona faida nyingine ambayo tunaipata hapa kwa kusikiliza neno la Mungu na neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, kwamba yani sisi tukikaa ndani ya Kristo alafu na neno lake likakaa ndani yetu, tukiomba lolote tutatendewa. Unataka kumwomba Mungu na maombi yako yasikiwe, majibu yako yapatikane. Kuwa mtu wa neno, soma neno la Mungu, liishi, likusaidie kuziona baraka zako. Neno la Mungu likusaidie kuuona muujiza wako. Neno la Mungu likusaidie kuuona ushindi wako. Kwenye neno la Mungu ndiyo kuna ushindi wako. Nawezekana unazunguka sana kwa sababu tu bado haujalisikia neno la Mungu, bado haujalishika neno la Mungu. Wewe unahangaika na watu, hauhangaiki na neno la Mungu. Unahangaika huku, ukisikia mtumishi huyu amesema hiki, unasema hey, hiki ndo ninachokitaka, umehamia huku. Ukisikia huyu amesema anaruhusu suruali, kwa sababu wewe yani akili zako zimebaki kwenye suruali, unakimbilia kwenye suruali.
Akisema huku tunaruhusu kunywa pombe, umehamia kwenye pombe. Yaani wewe neno la Mungu haulisikii, unahangaika na watu. Watu hawana maneno yao. Tafuta watu wenye maneno ya Mungu ili wakusaidie uione ile mara mia yako hapa duniani na mwisho ukaurithi ufalme wa mbinguni. Yesu anawaambia Petro, na Bwana, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu anamwambia mara mia hapa duniani, alafu uzima wa milele. Kwa pambana uione mara mia yako hapa duniani. Ukilisikia neno la Mungu, ukalishika neno la Mungu, utaiona mara mia yako hapa duniani. Inawezekana unachelewa kwa sababu bado haujalishika na kulitii neno la Mungu, kwa sababu ukilishika na kulitii neno la Mungu, imani yako inaongezeka. Tumesema imani chanzo chake huja kwa kusikia neno la Kristo. Unasikia neno la Mungu, unamwamini, unalishika, unalitenda, unaona matokeo yake. Matokeo yanakuja kwa wewe kulishika na kuliamini neno la Kristo. Kusikia na kulishika neno la Mungu kunajenga msingi imara wa maisha ya Mkristo. Yesu alihimiza mahubiri ya mlimani kwa mfano wa wajenzi wawili. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 24 mpaka 25. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana alikuwa na msingi juu ya mwamba. Mstari huu unamaanisha nini? Msingi wa maisha ya Mkristo si hisia, si miujiza, si mali, bali ni kusikiliza na kulitendea kazi neno la Mungu. Dhoruba za maisha zinapokuja kwa kila mtu, lakini anayesimama ni yule anayejenga maisha yake juu ya neno. Nimezungumza sana kwenye vipindi vilivyopita. Unaingia kwenye changamoto, unashinda kwa sababu umejenga juu ya mwamba, hujajenga juu ya mchanga. Kujenga juu ya mwamba ni kulishika na kulitii neno la Kristo. Neno la Kristo linakusaidia unapopita kwenye changamoto, unapata ujasiri. Ndicho ambacho tumekisema. Yesu anatoa mfano, anasema hivi, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya. Yaani ukisikia neno la Mungu na kulitenda na kulitekeleza, unafananishwa na mtu mwenye akili. Unaona faida nyingine tunayoipata unapolisoma neno la Mungu, neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako, tulisema kwenye kipindi kilichopita, unakuwa na hekima, akili. Akili inakusaidia kufanya mambo, kufanya maamuzi. Yaani akili inakusaidia, hautajenga kwenye mchanga, utajenga kwenye mwamba. Neno la Mungu litakusaidia, utajua kabisa haya mafundisho ni potofu, haya mafundisho ni sahihi. Neno la Mungu litakusaidia kujua hapa natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hiki. Roho Mtakatifu akusaidie. Neno lina uwezo wa kututakasa kila siku. Kulisikia na kulishika neno hutusafisha maisha yetu. Yesu alisema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Akasema tena Mtume Paulo kwenye Waefeso 5:25-27, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na katika neno. Hii inaonyesha kwamba neno linafanya kazi ya kutusafisha kila siku tunapolikubali na kulitii. Ukilikubali na kulitii, utaona ushindi kupitia maisha yako. Naelekea elekea kumalizia malizia, neno la Mungu ndiyo kipimo cha ukweli. Watu wengi huishi kwa hisia, ndoto na maoni ya watu, lakini Mkristo anatakiwa kuishi kwa kile ambacho Mungu amesema. Yesu aliomba kwa Baba akisema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hii inaonyesha kuwa ukweli wa mwisho si maoni ya mwanadamu, bali neno la Mungu ndiyo mwisho. Mkristo anapaswa kupima kila fundisho, unabii na maamuzi kwa neno la Mungu. Neno la Mungu lina uzima.
Neno si maneno ya kawaida, lina uhai na lina uwezo wa kubadilisha maisha. Yesu alisema kwenye Yohana 6, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ndiyo maana mtu anaweza kusoma kitabu kingine akapata maarifa, lakini akisoma Biblia kwa imani hupata uzima wa roho. Vitabu vingine vitakusaidia, utapata maarifa ya kibinadamu, lakini Biblia itakusaidia kupata ufahamu wa kiroho. Neno la Mungu lina nguvu ya kutushindia majaribu. Kila jaribu ambalo Yesu alikutana nalo alilishinda. Hiyo nimeizungumza sana. Waefeso 6:17, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Katika silaha zote neno la Mungu ndiyo silaha ya kumshambulia adui. Neno la Mungu linadumu milele na milele. Kila kitu duniani kitapita, falme zitapita, fedha zitapita, mbingu na nchi zitabadilika, lakini neno la Mungu halitabadilika. Mathayo 24:35, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ndiyo maana ni salama kujenga maisha yetu juu ya neno kuliko juu ya vitu vya dunia. Vitu vya dunia vitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno tunalolisikia na kulishika linapaswa kufikishwa kwa watu wengine ili nao wapate uzima wa milele, kwa sababu neno la Mungu linahitaji kutunzwa mioyoni, si kichwani mwa watu. Watu wengi wanajua mistari mingi ya Biblia, lakini maisha yao hayabadiliki. Kwa nini? Ni kwa sababu neno liko kichwani, lakini hawajalishika moyoni. Neno la Mungu linahitaji uvumilivu ili lizae matunda. Yesu aliwafundisha kwa mifano, akatoa mfano wa mpanzi, alisema kuhusu mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri. Ukisoma kitabu cha Luka 18, na zile zilizoanguka katika udongo mzuri, hao ni wale ambao wakiishi kulisikia lile neno kwa moyo mzuri na mwema, hulishika na kuzaa matunda ya saburi. Hii inaonyesha kuwa si kila anayesikia neno huzaa matunda. Wanaozaa matunda ni wale wanaoshika na kulivumilia. Ukilishika neno la Mungu unajifunza kwa habari ya uvumilivu. Kitu kikichelewa kwenye maisha yako, unajua bado Mungu anaweza kufanya. Kwa sababu gani? Umejifunza neno la Mungu, umejifunza, umesikia visa kwenye Biblia, umesikia watu walivyoishi kwa uvumilivu na wakaona mafanikio. Wakati namalizia nakwambia hivi, neno la Mungu ni chakula cha roho. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa maisha. Neno la Mungu linazaa imani. Neno la Mungu linamtakasa mtu. Neno la Mungu ni silaha dhidi ya shetani. Neno la Mungu ni mbegu ya uzima. Neno la Mungu ni msingi wa maisha yako. Neno la Mungu lina uwezo wa kuchunguza moyo wa mwanadamu. Unaweza kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Linafichua nia na mawazo ya ndani ya mwanadamu. Neno la Mungu linadumu milele. Mkristo anapaswa kulitafakari neno mchana na usiku. Neno la Mungu linatupa hekima kuliko duniani. Neno la Mungu linapaswa kukaa kwa wingi ndani yetu. Neno la Mungu linahitaji kutiiwa, si kusikilizwa tu. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, kwanza kulijua neno lake ili kuona ushindi. Kristo ndiyo neno linalofanyika mwili kwenye maisha yetu. Wakati ninamalizia, nataka nikwambie mtu wa Mungu, pata muda wako wa kuendelea kumwomba Mungu na kulisoma neno la Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie wakati unasoma neno hili, upate ufahamu, akili zako zikue na uongezeke kukua kwa imani. Utauona ushindi mkubwa katika maisha yako. Neno la Mungu halitapita bure. Biblia inasema Mungu hulinena neno lake ili alitimize. Kuna ahadi nyingi ambazo tukizisoma kwenye Biblia tunauona ushindi. Huu ushindi unakuja kwa sababu ya kulisoma na kulishika neno la Mungu.
Yesu anamwambia yule mwanamke, heri anayelisikia neno na kulishika. Umelisikia neno la Mungu siku hii ya leo, shika likusaidie kuyabadilisha maisha yako. Tunapozungumza haya mambo yanakusaidia kukua kiroho. Mungu aonaye sirini atakubariki. Ukilisoma neno la Mungu vizuri, utajua kanuni za kubarikiwa, utajua kanuni za kushinda dhambi, utajua kanuni za kuvishinda vita, utajua mambo mengi, utapata hekima, utapata maarifa, maisha yako yatabadilika. Nataka nikuombee na uamini ya kwamba Mungu anaweza. Tamani sana kuwa na kiu ya kulisoma neno la Mungu. Tamani sana kwenye kulisoma neno la Mungu, ndipo hapo utaongeza ufahamu wako. Mfalme wa amani, ninamleta mtumishi wako huyu mikononi mwako. Wewe Mungu unayejua maisha yake, msaidie, muongezee imani, alijue neno lako, alishike na kulitendea kazi. Mfalme wa amani, nimekutumaini wewe. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unasikia, wewe ni Mungu utendaye maagano. Umesema kwenye neno lako utabariki kazi za mikono yetu. Mfalme wa amani, bariki kazi za mikono yetu. Wale ambao hawana kazi wape kazi. Kuna watu wamesumbuka, wamehangaika, wamekata tamaa, hawaoni tumaini. Baba, wape tumaini. Kuna watu wanasongwa na matatizo yaliyoko duniani, waonyeshe rehema zako, waonyeshe upendo wako, waione neema yako kwenye changamoto wanazokutana nazo. Mfalme wa amani, msaidie dada huyu, msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, msaidie kaka huyu, msaidie mtoto huyu. Kuna mtu amekaa kwenye TV sasa hivi kwa sababu ya ndugu yake ni mdhaifu. Mfalme wa amani, imani yake ifanye muujiza kwa ndugu yake. Kuna mtu ametazama TV kwa sasa hivi kwa sababu hali yake ni dhaifu. Mfalme wa amani, imani yake mtendee sawasawa na imani yake, kwa sababu amekuamini wewe na kwa sababu neno lako halitapita bure. Yesu Kristo, msaidie auone ushindi. Yesu Kristo, msaidie auone muujiza. Ninamleta mikononi mwako. Mtazame mtu huyu saa hii amejinyenyekeza mbele zako, mfalme wa amani, amekutumaini wewe. Yesu Kristo, msaidie, msaidie, msaidie. Wengine wameumizwa, wana majeraha, wasaidie kusamehe, wavuke kwenda hatua nyingine. Wengine ni hali za uchumi, wamegandamizwa, wamekosa tumaini, hawaioni kesho yao. Wewe Mungu unayewaona kutoka huko waliko, Yesu Kristo, wape tumaini lako, wape faraja yako. Kwako kuna utajiri, kwako kuna kila kitu. Mfalme wa amani, usiwapungukie, watendee sawasawa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako na kuwa pamoja na mimi kwenye kipindi hiki. Unaweza kunipigia simu kupitia 0744 280 280 tukaomba pamoja na tukaendelea kujifunza maneno ya Mungu. Lakini pia karibu kanisani FPCT Kigamboni, Kibada Furushangwe. Tuko Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Mungu wa mbinguni akubariki sana, uwe na wakati mzuri.